Karibu Mansabuna Simulizi. Uhali gani msikilizaji wangu mpendwa? Tumekutana tena hapa kusikiliza sehemu hii ya sita na ya mwisho ya simulizi yetu hii tamu sana ya Madam Ruth. Nipe like zako, nipe ushauri wako, nikosoe, nisifie ukipenda kwenye komenti zako. Pia usisahau kushare na wengine wasikilize. Subscribe pia msikilizaji. Tulipoishia, Madam Ruth kaokota tena dodo chini ya mwarobaini. Nyota inaendelea kuwaka. Kakutana na mbaba mwenye hela. Ameanza kumwaga sumu. Ametoa oda kwa dereva wake. Kijana, hakikisha yule madamu mrembo kila siku unampeleka kazini na kumrudisha nyumbani. Sawa bosi, dereva alijibu huku akicheka. Ukaribu wa mzee George na Madam Ruth ulikuwa. Mzee George alimjali Madam Ruth kwa kila hali. Siku yake ya kuzaliwa alimfanyia surprise kubwa. Ruth, leo dereva atakupitisha hapa nyumbani kwangu kabla ya kwenda nyumbani kwako, sawa? Mzee George alisema kwenye simu. Madam amejikuta hapindui kabisa kwa mzee George. Faraja zote zile alikubali haraka sana. Dereva alifika baada ya kazi na kumpeleka nyumbani kwa mzee George. Alipofika alikaribishwa ndani na dada wa kazi. Kama kawaida, huyu dada yuko hapa miaka mingi sana, ila yeye sio mpishi. Walipata chakula kwa pamoja. Baada ya kupata chakula, wakiwa wanajiandaa kuhamia kwenye makochi, mzee George alisema, Ruth, nakuomba ufumbe macho. Ha, kwa nini? Unataka kufanya nini jamani? Wewe fumba. Basi Madam Ruth alifumba huku akimwambia dada wa kazi, Hepi, wewe shahidi likinipata jambo. Mzee George alimshika mkono Madam Ruth, alimuinua kwenye kiti. Alimuongoza moja kwa moja upande wa nyuma kabisa ya nyumba. Walipofika nje, mzee George alisema, haya, fungua macho. Surprise! Alimpa funguo za gari moja matata. Alijua ataipenda maana ni ndoto ya wadada wengi kuendesha gari aina hii, Range Discover 4 nyeusi. Madam Ruth alipokea funguo kisha alipiga goti huku jasho likimtoka na kusema, Mzee George, jamani, mimi nastahili kweli? Kwanza unanikosea Ruth, niite George. Hii ni kadi yako ya gari na hii ni kadi ya kupongeza kuongeza mwaka. Happy birthday to you my sweet friend. Ha, umejuaje hii ni siku yangu ya kuzaliwa? Mimi mwenyewe sikumbuki jamani. Kuanzia leo tambua wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nadhani hata mimi kwako ni muhimu pia. Bila kutarajia, Madam Ruth alimkumbatia mzee George. Umuhimu wako George umezidi kiwango, alisema Ruth kwa tabasamu lenye hisia kali. Alitamani kumkisi lakini alijizuia. Ilipofika majira ya saa 3 usiku, madam aliomba arudi nyumbani huku akili yake aliiandaa kwa lolote, hata angeambiwa alale pale angelala. Msikilizaji, chezea renji wewe. Mzee George alisema, gari yako uibebe Ruth. Hapana George, mimi sijui kuendesha. No, usiiache, kwa utani alimwambia, ibebe mgongoni. Mzee George naye hakuwa na pupa sana. Niliwahi sikia sehemu msikilizaji, kuna baadhi ya wanaume wanaojielewa, akikupenda sana anakuwa na uoga pia kukuomba penzi kwa haraka haraka. Nadhani mzee George alikuwa miongoni mwa hao. Haya, mzee alisema, nakutania mama, dereva atakupeleka nayo kuanzia kesho, atakuja nayo na atakufundisha. Vumilia tu kurudi nyumbani usiku mpaka uelewe kuendesha, sawa? Madam alimwangalia kwa macho ya kutoamini anachokisikia. Alimshukuru na kumkumbatia tena. Gari ilikuwa tayari imeshasogezwa getini na moja kwa moja dereva alianza kwa kumweleza jinsi ya kuliwasha. Mzee George alicheka na kumwambia dereva wake, good job, ndio maana nakupenda kijana wangu, unanielewa sana wewe. Basi Kila siku jioni dereva wa mzee George alikuwa akimfundisha Madam Ruth kuendesha mpaka akafanikiwa kujua. Madam alianza kuonekana kazini kwake na usafiri wake. Wafanyakazi wenzie baadhi walimfurahia, wengine walisema mgao baada ya ndoa kuvunjika, wengine walisema madam ana nyota bwana, huenda akapata mwanaume mwingine mwenye pesa chafu. Na msikilizaji, unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai, tena chai yenyewe ya maziwa. Penzi kati ya Madam Ruth na mzee George halikuwa kificho tena. Dereva mzee George alimsifia bosi wake, mzee hapa umelenga, huyu safi kabisa. Asante kijana wangu, nina furaha sana. Dada wa mzee George, Auntie Georgina naye alisema, kaka yangu, George, bosi, tajiri, nimekuita majina yote hayo mdogo wangu. Nisikusikie tena unalialia, oh, dada mapenzi yananiumiza, mara hili, mara lile. Mwanamke huyo Mungu akakuletea. Tulia. Penzi lao lilianzia humo humo kwenye jumba la kifahari la mzee George. Vipi Ruth, nimekufurahisha kama ulivyonifurahisha mimi mpenzi wangu? Yes George, sijategemea. Asante, umenipa raha sana. Maneno ya mahaba yaliwatoka huku wakiwa watupu kwenye kitanda kikubwa, sijui futi 8 kile, sijui 10, walipeana maraha tu. Kweli umeridhika au tuendelee? Mzee George alisema huku akiendelea kufanya uchokozi kwenye mwili wa Madam Ruth. Ni hapa au hapa? Kwani umeumia? Huku akicheka sana. No, nimechoka mpenzi wangu, alisema Ruth. Unakula nini George? Utaniua mie. Naweka kufundisha nani kunikoleza? Siri yangu, alijibu Ruth huku akipapasa ndevu za mzee George. Oh, basi kila mtu ibaki kuwa siri yake, alisema George. Hivi sema kweli, haujafanya mapenzi kwa muda gani mpenzi wangu Ruth? Tokea nimeachika mwaka mmoja na nusu sasa. You are so sweet my darling. Na wewe? Unataka kujua? Ndiyo. Hapana, sio vizuri ukijua wewe. Kuwa na amani, mimi ni wako peke yako, alisema George huku akiendelea kumbusu madam kila sehemu. Maisha yaliendelea. Mzee George alipagawa kabisa na penzi la Madam Ruth. Ruth naye ni kudeka tu, hakuna anachosema kinakataliwa, hakuna anachotaka anakosa. Mwamba asipomuona Ruth wake au angalau kumsikia hata sauti, anakuwa mgonjwa kabisa. Wafanyakazi wake wote walishangaa, maana mzee walimpaga jina la Mzee George Kisiki. Haangalii mwanamke machoni hata aweje. Alidai kuwa wanawake wote wezi tu, wanataka waje kwangu waniue. Hizo ndio zilikuwa kauli zake. Madam alimsoma mzee George kwamba ni mwanaume anayejipenda sana, lakini alikosa ushawishi wa kuendelea kuwa smart kutokana na mapito mengi kama vile kufiwa mkewe na kijana wake. Madam Ruth aliulizia siku moja mzee George alisafiri kidogo. Alienda maduka yenye nguo zile classic. Kwa kutumia mshahara wake pamoja na pesa ambazo mzee humpatia mara kwa mara, alitoa nguo zote za zamani na kuweka mavazi mengine ya gharama. Alipanga vizuri kabatini. Mzee George aliporejea siku hiyo, kwanza kabisa alikutana na mashuka na taulo ambayo hajawahi kuviona. Baada ya kumaliza kuoga, aliziangaza tracksuit zake ambazo alizoea kuzivaa, hakuziona kabatini. Badala yake alipopiga macho akaona kila nguo kabatini ni mpya. Alibaki kutabasamu, akachagua track moja kali ambayo ilimvutia hata yeye akavaa. Pia kulikuwa na nguo za ndani zile za bei ya juu sana. Alipomaliza kuvaa kwenye dressing table yake nayo ilikuwa imepambwa kwa perfume nzuri za kiume. Alichagua moja na kujipulizia. Alifurahi sana na kujisemea, huyu mwanamke bwana, naona tunashindana kupeana zawadi, huku akicheka. Ataniweza? I'm a billionaire. Maisha yaliendelea kwa kasi sana. Wawili hawa kila mmoja alijitahidi kuonyesha upendo wa dhati kwa mwenzie kwa uwezo wake. Siku za mapumziko ya wiki, Madam Ruth alikuwa akishinda nyumbani kwa mzee George. Walipiga story, walicheza games za TV, chess, draft na michezo mingine mingi.
Walilala na kuamka. Pia walishauriana kuhusu maisha na biashara. Ruth, kama hautajali unaweza kuacha kazi hapo ulipo ukafanya kazi kwenye kampuni yangu ya Kihiga. Ninakuona wewe ni mchapakazi sana, naomba nikukabidhi kampuni yangu moja uisimamie. Yaani madam katika siku ambayo alipata furaha ni hii. Ni siku nyingi sana alitamani kuacha kazi pale. Maana ilikuwa kuendelea kufanya kazi na meneja Nelson hadi kulikuwa kunampa msononeko makubwa sana. Baada ya mazungumzo, kazi iliyofuata ni kupagaishana tu. Madam siku hii alionyesha ufundi wake wote wa kitandani na maneno kibao yalimtoka. Tapata wapi tena kama wewe? Wewe ndo kila kitu kwangu. Chukua yote bebi wangu. Sasa afanyeje msikilizaji? Madam yuko 6 kwa 6 na bilionea. Halafu nilikuwa sijakwambia msikilizaji, huyo mzee George ni wale experienced men, hapagawishwi hovyo hovyo. Ujue tu umependwa basi. Ni 50 plus lakini anaringa huyo, anajisikia. Akiongea na vijana wake husema, I'm blessing you people, you know. Kufikisha umri mkubwa na afya njema ni bahati. Nimekwepa mishale mingi sana, si mchezo. Vijana jitunzeni ili muwe marijali mpaka mnapokufa. Basi madamu alikubali ushauri wa mzee George. Aliandika barua mara moja ya kuacha kazi. Maamuzi yake, baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanauthamini utendaji wake wa kazi walisikitika sana, lakini wengine waliona wivu unamuondoa pale. Hatimaye Madam Ruth alijiunga na Kihiga Group of Companies kama msaidizi wa CEO ili apate uzoefu. Baada ya miezi 6 alipandishwa kama CEO. Mzee George love ilifika juu sana kwa Madam Ruth. Aliona hana sababu ya kusubiri, alipropose. Madam Ruth na Mzee George walifunga ndoa. Baby, mimi nataka nikuandikishe baadhi ya mali zangu. Wewe na watoto wako, si unajua mimi sina watoto, wewe na wanao ndo familia yangu kwa sasa. Ah, asante sana mpenzi wangu, nakupenda mno mno. Mwa, alimkisi. Lakini nikuambie kitu. Wewe haujaumbwa kwa ajili yetu sisi watatu, yaani mimi na watoto wangu. Wewe ni mtu wa watu mzee George, haitakuwa jambo jema kufanya hivi. Huwezi jua, sisi ni binadamu, hatujui kesho yetu, huenda tukatangulia na kukuacha. Mzee alishtuka na kusema, Ruth please, usiniambie hivyo, huku akimkumbatia. No, ni kweli. Miki na Matthew ni vijana wangu, nimewalea vizuri, nina imani wana maadili mazuri kabisa, lakini siwezi kujua ndani yao. Tufanye hivi, kampuni zote zibaki kwenye majina kama zilivyo, sisi sote tuwe kama waajiriwa. Vijana hawa wape miezi sita sita, waonyeshe ubunifu wao na nguvu zao, wakifaulu wapandishe ngazi pole pole, waongezee mishahara pole pole, hatimaye wawezeshe wanunue share. Naamini tukifanya hivi kampuni zitakuwa kwa kasi na pia zitaendelea kuwepo kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Wewe babu yako asingetunza na kukufundisha wewe kuziendeleza, muda huu huenda hata tusingekuwa hapa pamoja mzee George. Kumbuka kampuni imebeba ndugu na jamaa zako wengi sana na wanapata mishahara inawatoa hatua moja kwenda hatua zingine. Wewe unadhani mwendo umeumaliza? Amini ndio kwanza kumekucha. Mzee George alimkumbatia Madam Ruth kwa nguvu sana na kumpa mabusu mengi. Asante sana malaika wangu. Mungu amekuleta duniani kwa ajili yangu. Asante, tutawaita vijana pamoja na viongozi wengine wa kampuni na wanasheria wetu. Utawaeleza mambo yote haya vijana wangu, tena weka msisitizo mkali. Baada ya hapo, mimi naomba tufanye ibada kubwa hapa nyumbani, kisha ndo wakabidhi ofisi zao hawa vijana wangu. Mzee George alikuwa na rafiki yake mkubwa sana katika kazi, walikuwa wakishauriana mambo mengi sana. Alipomweleza haya, mzee alimpa pongezi sana kupata mke mwema huyu, alimfanya kama shahidi wa kwanza katika mambo yote. Mazungumzo yalifanyika na ibada kubwa ilifanyika na maisha yaliendelea. Vijana walifanya vizuri sana, kampuni zilikuwa. Madam Ruth aliwaombea watoto wake kila siku waendelee kuwa vijana wema. Kila mwezi walikuwa na siku maalum ya kukutana pamoja na viongozi kuzungumzia masuala yote ya kampuni kwa ujumla. Mzee George alikuwa mwenye furaha kila uchao, alipata taarifa nzuri nzuri za makampuni yake. Alijenga urafiki mkubwa na vijana hawa, hawakufishana jambo. Aliwaambia, sasa wanangu, nataka wajukuu, huku akicheka sana. Mnajua nyinyi sasa ni matajiri, msipoangalia mapenzi yatawatesa. Natumaini siku ya mama ya kuzaliwa ijayo tutampa surprise ya kipekee, sawa? Kama ilivyo pesa sio kila kitu, lakini pesa sabuni ya roho. Kila mmoja wao hakuchelewa kupata mwenza. Surprise ya birthday ya Madam Ruth ilikuwa ya kipekee kabisa. Mickey na Matthew waliwavalisha pete wenza wao mbele ya mama yao kwenye siku yake ya kuzaliwa. Baraka zote zilitolewa na mama. Mickey na Matthew nao sasa ni wanafamilia. Mzee George na Madam Ruth wao wanakula tu bata, wanaizunguka dunia na kusali sana kwa ajili ya familia. Meneja Nelson alifariki kutokana na shinikizo la damu baada ya kumchiti mzazi mwenzake na msichana ambaye alikuja kuomba kazi na kuomba rushwa ya ngono. Ilisemekana alisingiziwa kwani msichana alitumia kigezo hicho baada ya kutafuta kazi muda mrefu na kukosa. Lakini pia aligundua mtoto hakuwa wake yule baby mama alimbambikia. Aliendelea kuwa mlevi pasipo kujali afya yake, hatimaye umauti ulimkuta. Hata hivyo, kampuni haikuendelea kufanya tena vizuri kutokana na mabadiliko ya umiliki. Mmiliki mpya ni kama hakuwa makini kwenye maslahi ya wafanyakazi. Baadhi ya wafanyakazi walipopata taarifa kuwa madam ana kampuni yake, walimtafuta na kumwomba msaada. Bila hiana aliwapokea kwa moyo mmoja na maisha yaliendelea. Narudia tena, jamani, kila mja ana nyota safi tu kutoka kwa Mungu. Wewe msikilizaji, ipalilie, imwagilie nyota yako kwa kupanda wema kwa kila kiumbe cha Mungu. Utaona changamoto zikija kwako zinapita kama upepo na maisha yako yanaendelea. Haya, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii nzuri ya Madam Ruth, na kutakia usikilizaji mwema wa simulizi nyingine ijayo hivi punde. Ni simulizi ya maisha na mapenzi iitwayo Sadiki. Amini usiamini. Usikose msikilizaji. Usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza. Uwe na siku njema. Kwa heri.